Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ibadallah, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallah, fattaqullaha ya ibadallah wa ahsinu yarhamkumullah, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa'lamu anna man ittaqallaha 'asha qawiyan wa sara fi biladillahi amina, wa man dayya'a at-taqwa wa ahmala amraha taghashathu fil 'uqba fununun nadamati. Ma'ashara al-hadirin, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkusanyiko kama hunu, kwenye siku kama hini, kwenye sehemu kama hii. Asa Mwenyezi Mungu aturahamu kwa mkusanyiko kama hunu, atupe mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atupe mahaba ya kufurahi kusikia akitajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atupe mahaba ya kupenda kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuishi hali kuwa twampenda na tufe ile hali kuwa twampenda, na tufufuliwe katika bendera ya wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wenye kupendana wawili tu, mimi na wewe tu tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema watakuwa kwenye kivuli changu siku ya Kiyama. Wewe umempenda mwenzako tu kwa ajili yake yeye, je, ukiwa umempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijui ni kivuli aina gani utakachofunikwa. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo, tumjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa nini tumjue? Kwa sababu kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika kuwa na imani, na ndio ukaona wale walomkanusha na kumpinga na kumtukana, Mwenyezi Mungu alielezea jambo moja tu, alisema am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Hawakumjua, bal lam ya'rifu rasulahum, hawakumjua ndo wakampinga, hawakumjua ndio wakamchukia, hawakumjua ndio wakamtenga, hawakumjua ndio wakamfukuza Maka, hawakumjua ndio wakampiga vita. Ujinga ni jambo baya katika mambo yote. A'da al-a'da al-jahl, ujinga ndo adui mbaya sana. Kwa hiyo mara nyingi utakuta asiyemjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawi na mapenzi aliyetakiwao, hawezi kumthamini vile yatakiwavyo. Na hii ni kaida, la ya'rifu aljawhar illa aljawhari, hawezi kujua dhahabu ila sonara. Wewe waweza kuona kitu kakidharau, dhahabu ya machezo tu, lakini ukimpelekea sonara hatoichezea, anajua thamani yake, anajua kima chake. Kwa hiyo saa ingine usimlaumu mtu kwa kuwa hakukithamini kitu, tatizo ni yeye hajajua thamani ya kile kitu. Lakini lau angejua thamani ya kile kitu hangekidharau, hangekichezea. Wewe leo angalia wanaokuwa na mfano madaktari, wakati tulipokuwa na janga La corona, hakuna watu walikuwa waoga kama madaktari, kwa sababu wanajua uhatari wa maradhi kama haya. Lakini mimi na wewe ambao kwamba ni watu hatuyajui, ni maelezo tuelezao, pengine ni ya kweli, mingine unaona ya urongo. Tulikuwa hatuna uoga kama walivyokuwa na uoga wale ambao kwamba wao wanajua. Kadhalika hukumu ni hiyo hiyo, hata katika chakula kile unachokijua thamani yake, unachokijua uzuri wake, haswa kile chakula kikiwa kina zile nguvu zetu kile. Maanake sisi siku hizi ukitaka kumsifia mtu chakula, wewe usiende kumwambia kina vitamini kadhaa, mwambie kina nguvu za, basi tosha. Ashajua utajaza wewe ni nguvu gani sisi twazihitajia, misuli ya wapi twahitajia. Basi wanaume ukishakwambia hichi kizuri kwa nguvu fulani, khalas, kila mmoja ataka kununua, kila mmoja nini ajua umuhimu wa zile nguvu, kwamba bila zile nguvu hakuna maana. Sasa je, suala tujiulize sisi, twamjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tukiwa twamjua, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tujiulize suala la pili, huyo tumjuae, tumemjua ndivyo? Tukiwa tumemjua ndivyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Litakuja suala la tatu, je, huyo ambaye sisi twamjua na tumemjua ndivyo, twampenda? Unaposema sasa nampenda, nipe dalili. Hata mkeo mwambia mke wangu mimi nakupenda sana, muongo. Sijakuagizia kitu mimi ukaniletea hata siku moja. Kila nikikwambia sina, kila nikikwambia mmesahau. Wanipendea nini wewe? La tadai fasidqu lahu alama, usidai tu mapenzi, ukweli una alama ya kuwa wewe kweli wapenda. Sasa unaposema kuwa wewe wampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una alama yoyote? Wamfuata? Matendo yake vipi kwako wewe? Sunna zake vipi kwako wewe? Unapotajiwa hii ni sunna na ukaambiwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waichukulia vipi? Waichukulia vipi? Sunna, sunna. Unajua sisi kilima cha sunna sunna, sema sunna ni sunna, si lazima ni sunna, lakini usiende katika kilima sunna, kipeleke mbele. Sunna ya nani? Leo kuna amri zaja za kiserikali, ukaambia hii ni amri ya kutoka kwa rais, kila mmoja rais mwenyewe. Sasa hii sunna si sunna ya Imam Shafi wala Imam Malik, ni sunna ya Rasulullah. Tumsalie Mtume. Waichukulia vipi wewe? Yule sahaba alisema, sijawahi kusikia neno lolote nikaambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila nachukulia hii qala Rasulullah maana yake wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Moja kwa moja nalifungamanisha hili kalisema Mtume, lakini latokamana na nani? Allah jalla jalalu. Lakini baadhi yetu kina sisi, nani kasema Mtume? Mimi nimeona ni aya ya Qur'ani. Wewe wajua anayozungumza Mtume yatoka wapi sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alimueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam maelezo kama haya: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Sisi tunapokuelezea kwamba sisi kila mitume iliyotangulia twakuelezea habari zake, lengo na madhumuni, lengo na madhumuni, ma nuthabbitu bihi fuadak, moyo wako upate utulivu kwa kuelezewa habari za mitume waliotangulia. Ikiwa Mtume Muhammad ni bora kushinda mitume iliyotangulia, lakini akielezewa habari ya mitume iliyotangulia apata utulivu. Kwa nini mimi na wewe tukielezewa habari za mtume tusitulie? Je, kasoro iko katika zile habari au iko katika za mwenye kuelezewa ile habari? Lazima tujipekue. Waelezewa habari baada ya habari, maelezo baada ya maelezo. Kwa nini nafsi yako haitulii? Kwa nini nafsi yako haipati thabati? Kupata thabati ni kitu muhimu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa katika kila swala akisema, Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala ta'atik. E mwenye kugeuza hizi nyoyo, na yeye ajua hawezi tena kugeuzwa, ndio chaguo bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anatufundisha mimi na wewe tuwe na hamu ya kuomba thabati. Sasa ikiwa twaomba thabati na Mwenyezi Mungu aelezea kitu ambacho kwamba chasababisha mtu kupata thabati, ni kitu gani? Ni kuelezewa habari ya ule kiongozi wake. Na hakuna kiongozi bora kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio ikawa ni yatulazimu tumjue huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zake alikuwa vipi, muamala wake alikuwa vipi. Alipouliziwa Nana Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha, hebu tusifiwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kana khuluquhu alquran, zile tabia mzionazo zilioelezwa katika Qur'ani, tabia nzuri zote zilioelezwa ndani ya Qur'ani ndio ilikuwa tabia yake. Hakuna tabia imeelezwa ndani ya Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajasifika nayo. Na ndio wanavyuoni wakatwambia, usije kunisifia mimi nimehifadhi mswahafu, njoo nioneshe mimi kwamba kuna aya watembea nayo katika matendo yako. Hili ndio ninalohitajia. Na leo alhamdulillah wenye kuhifadhi Qur'ani wako wengi, lakini wenye kutembea ikawa ndio Qur'ani ni wachache. Sisi twahitaji mtu atembee, tukimuona twaiona aya, tukimuona yeye hatuna haja ya kuelezewa. Tukimuona yeye tutakumbuka wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Ukimuona akizungumza, ukimuona akichokozwa, ukimuona akiambiwa mabaya, ukimuona akitukana, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Aya yatembea katika matendo yake. Lakini wewe umehifadhi kuanzia huku, aya hujatajiwa, waweza kusema gombo fulani, gombo fulani, jambo zuri. Lakini zuri zaidi, kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake inaendana na maelezo yaliyokuwa ndani ya Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukija ukiangalia upande wa namna gani alikuwa mutawadhi, na hii ndio sifa imepungua sana kwetu sisi Waislamu, bali wengine imekosekana. Huyu ni mtume, tunataka tuelewe, hajaumba Mwenyezi Mungu wala hatoumba, hajachagua wala hatochagua, hajapenda wala hatopenda kama yeye. Hakuna masala ya Mtume swalla sallam kufananishwa vipi baina yake yeye na mitume wengine, la, hakuna. Wajua mtu hufananishwa ikiwa kuna uwezekano wa kufanana. Hafanani Mtume swalla sallam kitabia na mitume waliotangulia, na ndio ukaona mitume waliotangulia walipokuwa wakiambiwa jambo wakijibu, lakini hakuna jambo Mtume swalla sallam ameweza kujibu. Mitume waliotangulia waliambiwa na kaumu zako, inna lanaraka, nisemaje ile safaha, nasemaje ile aya, fi safaha, si twakuona wewe uko kwenye ujinga. Qala ya qaumi mali safaha, si mjinga. Mtume akiambiwa, mitume akiambiwa hivyo anajibu hivi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa ni Mtume Muhammad anaambiwa, we huyu mwendazimu hana akili. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wama sahibukum bimajnun. Si yeye mtume asema mimi sina wazimu. Mungu atuambia huyo mnaomdai nyinyi, wama allamnahu shi'ra, nyinyi wasema yule bwana mshairi mkubwa, wama allamnahu shi'ra ma yanbaghi la, hatujamfundisha. Mtume hajajibu, anajibiwa na Mungu. Je, huyu unaweza kumfananisha na mwingine yoyote? Haiwezekani, haikubaliki aklian na naklian. Sasa huyu mtume huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mutawadhi, tawadhi ambao kwamba lao wewe ukatokea sehemu amekaa mpaka uambiwe huyu ndiye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara nyingi wale wanaokuja kutaka kumuulizia mtume sallallahu alayhi wasallam, Ilikuwa ni nadira kuweza kumtambua moja kwa moja kwa mkao alokaa, mkao tu alokaa, na yeye ndiyo alonena, ana akrahu an atamayaza baina aqrani, mi nachukia niwe kivyangu vyangu, yani mi nimekaa kivyangu, hawa wako kivingine na mi niko kivingine. La, mi nataka nionekane kama ni mmoja katika nyinyi. Na haya yalikuwa ni wakati gani? Walipokuwa kwenye msafara, wameenda kwenye msafara, wakataka kupika chakula. Mmoja akasema mimi kazi yangu nitachinja, mwingine akasema mimi nitachuna, mwingine akasema mimi nitakata nyama. Mtume swalla sallam akasema wa alayya jam'ul hatab, mimi kazi yangu nitakwenda kutafuta kuni. Uelewe sema kazi ya kutafuta kuni nyepesi nyepesi kwetu kwenye msitu. Arabuni hakuna msitu, hakuna kazi ngumu, na ndio Mungu akawapa gesi. Sisi huku gesi zatafutwa na zikipatikana kwa dharubu, kule gesi ufukua hapo, waweza kufukua shimo la choo ukapata gesi. Sababu Mungu hakuwapa kuni, amewapa gesi kila mahala gesi. Sasa fikiria, Mtume anachagua ile kazi iliyokuwa ngumu, kisha akawaambia wale maswahaba, akamwambia la ya Rasulullah, weka sisi tutakuletea. Mashallah, maratibu wangu hawa, sikusudii msikiti huu, napiga mfano ama wanafunzi wangu hawa, wafanyikazi wangu hawa, wanaheshima kweli bwana, wamejua mimi ndo mzee wao, wamejua mimi ndo bosi wao. Sikiliza Mtume swalla sallam anasema, najua nyinyi mtanitosheleza kazi, lakini mimi nachukia kuona mmekaa tunangoja kupikwe, watu waoshe, watu wafanye hivi wafanye hivi, mimi niletewe. Sasa alete ubaba tule. Mimi siko namna hiyo. Angalia tawadhu ya aina gani. Alikuja bwana mmoja akiitwa Hatim at-Tai. Huyu Hatim kwao ni mheshimiwa sana, kwao anatukuzwa sana. Akaja kuulizia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa ndio yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtambua kwamba huyu ndio Hatim, akamwambia Hatim? Akamwambia naam. Min Tai? Akamwambia naam. Akamwambia hayya bina, twende. Walikuwa pokuwa wamefuata kwanza Hatim tu kuona, akasema, manake Hatim alikuwa amekuja kutaka kujua huyu ni mtume au ni mfalume. Kama ni mtume mimi nikimuona tu nitamtambua. Mwanzo alipoona hali namna hii akasema haiwezekani, wafalume hawakai hivi, yani mfalume amechanganyika na watu, hata we mpaka uweze kuambiwa huyu ndiye kiongozi wao, huwezi kujua. Yani yeye amechanganyikana na watu mpaka haiwezekani ule mchanganyiko aliochanganyikana wao ukasema huyu ndio kiongozi wao. Ajabu ya leo, viongozi huchaguliwa na watu kisha wakaekewa watu kuwalindia watu. Sasa wewe tuliokuchagua sisi watu, kwa nini tuogope sisi? Kama kweli wewe tulikuchagua. Ukimwona mtu ulindwa na watu, jua yeye hakuchaguliwa na watu, aseme amechaguliwa na nani? Alochaguliwa na watu hataki kulindwa na watu. We kwa nini ulindwe? Umewafanyia nini watu? Kwa nini watu wakutafute? Kwa nini watu wakupangilie mambo na wewe watu ndio walokuchagua? Walipokuwa wameondoka, Hatim hapa ashapata saini ya kwanza. Akakuta mwanamke njiani, mtu mzima maskini mweusi, akamsimamisha, akamwambia ya Muhammad, nataka kuzungumza na wewe. Mtume swalla sallam amefuatana na mgeni, mgeni ambaye kwamba ni mheshimiwa huko. Akamwambia marhaba ya umma, na kusikiliza. Asema Hatim akazungumza naye yule mwanamke, azungumza na Mtume swalla sallam mpaka mimi nikachoka. Na Mtume hamuoneshi kwamba basi tosha, maanake kuna watu wengine na wao hawajui kukupa short and clear, kukupa kwa ufupi. Wajua mimi nilipozaliwa, na yeye ataka kukwambia hivi sasa mimi nimeachwa, basi unaambie tu mimi nimeachana, nilipozaliwa nilisoma kisha chekechea, kisha akakuwekea tendeti, yani maelezo marefu, au akikuandikia message jalaleni, na lengo kama una chochote nisaidie, jalaleni. Hata nakumbuka kisa, kuna bwana mmoja alikwenda kwa rafiki yake, rafiki yake akaa nyumba za juu, hakuna lift. Wait, aiwa, naam, hebu njoo niambie boss bwana, anaanza kupanda.
Nimechoka, njoo muhimu kidogo. Bwana aiwa, na yeye ni mtu apenda watu, akashuka mpaka chini. Marhaba, naomba sijala leo nisaidie. Si ungeniambia tu kule kule mimi kwa moyoni. Yule bwana akamwambia basi bismillah, twende juu nikakupatie. Wakapanda, akifika juu akamwambia bwana samahani sina. Akamwambia si ungeniambia mimi nikiwa chini? Akamwambia na wewe ungeniambia mimi niko juu. Teremsha kwa ungeniambia tu mimi nikakwambia ha, hiyo nakuteremshia. Lengo ni wewe wataka kitu niambia, habari njoo tafadhali, muhimu kuna nini, hebu shuka. Kumbe wataka kitu, basi na wewe twende panda. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumwambia mama, hebu fupiliza, mimi nasubiriwa kuna mtu. Hatima hapa akapata saini ya pili, wafalume akubwa mfalume. He, wacha mfalume anayefanya kazi tu ofisini kwa mfalume humsimamisha akakaa na wewe namna hiyo. Hatima akaona saini ya pili. Wakifika nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mto akampa Hatim, akamwambia kalia. Hatim akamwambia la, kalia wewe ndo mwenye nyumba. Akamwambia la, inna minal imani ikramu dhaif, ni katika imani kwetu sisi kumkirimu mgeni. Lakini walikuwa wamezoea Waarabu, ana sehemu ya kukaa hakupishi, kama kile kiti cha rais. Hata aje rais mkubwa gani hawezi kukalia kile kiti cha rais wetu, kile kinakaliwa na yeye tu, ndio mila, ndio dasturi. Sasa na kuna mito, huu mto anakalia mwenyewe tu, aje yoyote, huu ni wake. Lakini Mtume akamwambia hapa hakuna ufalume, hapa kuna utume. Tumswalie Mtume. Hatim hapo hapo akanyosha mkono akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Kipi kilomfanya Hatim asilimu? Hajapigwa mistari, hajaoneshwa miujiza, alioneshwa tawadhu. Tawadhu, unyenyekevu, kutojibagua, kutojiona wewe ni tofauti na wenzako. Angalia kisa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa Ghazwat Badr, vita vya Badr. Vita vya Badri kulikuwa ngamia ni 70 na watu kama tunavyojua walikuwa watu 313 au 14. Kila ngamia mmoja watu watatu. Abu Lubaba au kwa riwaya nyingine Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi, Sayyidina Ali bin Abi Talib, vijana wadogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka bose vijana wanazungumza, haipendezi. Ni kweli tumekubaliana atapanda huyu kisha apande huyu kisha apande huyu, lakini hebu yakubalika kiakili? Si tumwambie Mtume hashuka sasa wakati wetu kupanda. Kwa hiyo ilobakia, ya Rasulullah, irkab anta wa nahnu nukfika bilmashi, wewe panda, si tutatembea. Muktadha alhal ilikuwa itakiwavyo Mtume ambaye jazakumullahu khair, barakallahu lakum, Mungu awabarikie, Mungu awazidishie heshima, Mungu awazidishie kuwa na pupa kuheshimu viongozi, Mungu ajalie mujue kuna mna kuheshimu mashehe, ndio Mungu ajalie kuheshimu walimu, kuheshimu viongozi, sijui kuheshimu. Sikiliza Mtume sasa. Mtume akamwambia hapa kuna mambo mawili. Ima nyinyi mmejiona kwamba ni vijana mwaweza kutembea, basi sikilizeni, ma antuma aqwa bilmashi minni, kama nkutembea hamuna nguvu ya kutembea kunishinda mimi, ila kawaida. Lakini sikiliza la pili, ima nyinyi mmeniachia mimi kwa sababu mwataka thawabu, na hili ndio lilokuwa kubwa, si nyinyi mwataka thawabu? Hasikilizeni, wama ana aghna ankuma min al-ajr. Huyu ni Mtume anasema maneno kama haya, anamwambia ikiwa ni thawabu mimi nahitaji zaidi, mimi nina shida ya thawabu, mimi nina shida kuwa karibu na Mungu. Ikiwa nyinyi mlifanya hili ili mkurubia kwa Mwenyezi Mungu, mimi ndio nilitakalo. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia tawadhu namna gani. Wewe wafikiria hawa vijana watakulia wakimuheshimu namna gani? Watakulia na wao wakiona kwamba kuna umuhimu wa kupigania thawabu kiasi gani. Hakuna nafasi ya kumwachia mwenzako. Na ndio wanazuoni wakatwambia, man nafasaka fi dini fanafisu, Anayeshindana na wewe katika dini usikubali kumwachia. Hakuna neno. Mtu anataka mtu amekuja kwako anakuomba nisaidie na mimi shilingi 1000. Ngoje. Ah, wacha mimi nimpe. Hampe. Ha! Wewe ungejua. Ungejua. Mbona lao mtu akuja bwana, bwana nitaka kumpa mmoja wenu, useme mpe huyu. Usikubali kumpa mtu nafasi katika dini, mambo ya kidini, mambo ya akhira, kumwachia yeye nafasi. Pigana, shindana na yeye kikweli kweli. Ambaye anashindana na wewe katika dunia, mwachie kamba kwenye shingo yake. Mimi sina time ya kushindana. Lakini leo tuangalie mashindano yote ya kidunia. Ukitaka safu ya kwanza msikitini utaipata bure. Ukitaka kuadhini msikitini bure. Ukitaka kuwa na imamu msikitini, bora ule msikiti tu usiwe na hela. Ukiona msikiti una vikwazo jua una hela. Lakini kuna misikiti yote atakuswalisha siku zote, atakujitolea, njoo tele misikiti. Wataka kuadhini, wataka kufagia vyoo tele. Yani kupigania kazi za akhera, nafasi ziko free of charge, hazina ugomvi. Safu ya kwanza haina kupiganiwa, kuadhini hakuna kupiganiwa, hasa swala alfajiri. Takuadhini wewe mwadhini wa kwanza, oh ya Allah, bismillah, mashallah, njoo bwana, tutakuachia ingawa hakuna cha ingawa. Mwambie sikuachii, nataka mimi mwenyewe. Wakati naona umeenda sana, ni mada tamu sana, lakini hata sijui nitaikomboa vipi, sababu siku ni leo leo tu niko. Lakini insha Allah taala najua hapa wako wengi sana ambao kwamba wamuelewa zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda kumalizia hutuba hii nimalizie na hii nukta hii. Katika sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa apenda kumsikiliza mtu kwa kumpulika. Sisi Kiswahili husema kupulika. Mwenyezi Mungu asemaje? Idha nudiya li salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikri idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Isikilize na uipulike, yani nyamaza kisha pulika. Yani kupulika ni yale maneno kuyatia moyoni, kutaka kuyajua haya yasemwao yana maana gani, yana uzito gani, yana ujumbe gani. Hii ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala alikuwa hana tabia mtu akimwita ya Rasulullah atazunguka mzima. Mtume alikuwa hazunguki hivi, semaje? Marhaba. Hana Mtume wakiitwa huko, sema marhaba, na atakusikiliza hata kama ni mtoto mdogo, hata ni mtoto mdogo. Sasa usiulize nyumbani, maana hili ndio tatizo, watu kukaa kuwasikiliza wake zao. Sio wajua kuna kusikiliza hichi Kiswahili waambia ule umsikiliza mkeo, yani kila sema kaa umsikilize, alafu kama waliona halifai mueleze, mwambie ushaanza tena, kuna harusi tena. Mwanzo sikiliza utakalokuambiwa. Hatuna time ya kuwasikiliza wake wetu kama hawana. Bal utakuta Bwana Mtume swalla sallam safari moja na Aisha alikaa akawaiwaelezea habari ya wale wanawake 11, kila mmoja story yake. Hadithi Ummu Zar'i, hadithi ya Abu Zar'i, hadithi ya Abu Zar'i, watu 11. Fulani alikuwa na mumewe kadhaa, mume alikuwa kadhaa, mume alikuwa. Mtume akasikiliza mpaka akafika katika huyo Ummu Zar'i, akaelezea kiswa chake, huyu kawa kiswa chake kitamu sana, kizuri sana, wa mapenzi mazuri sana, lakini mwisho wa sinema ikawa mbaya, waliatana. Mtume swalla sallam akamwambia, mimi nitakuwa kwako wewe kama alivyokuwa Abu Zar'i kwa Ummu Zar'i, lakini mimi sikuachi. Mimi nitakuwa, manake katika walioelezwa wanaishi vizuri na wake zao zaidi hakuna kama huyo Abu Zar'i. Lakini miskini kuishi kote kwa uzuri, mwisho wake alimwacha. Akamwambia Rasul, Mtume amwambia na Aisha, mimi nitakuwa kwako wewe kama Abu Zar'i alivyokuwa kwa Ummu Zar'i, lakini mimi sitokuacha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani wewe mtu ataka pengine mkeo ndongo tena mimi story nikuelezea, nimesikia story yasikitisha sana. Nyinyi wanawake amwati ubuyu, hata kusengenya, hata kukupa maelezo ambayo kwamba ndani yake kuna Mafundisho makubwa, pengine ni natija katika ndoa yenu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe twapenda kumsikiliza Mtume. Katika sifa za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa apenda chake yeye ajitumikie yeye mwenyewe, na cha nyumbani anachoweza kukisaidia akisaidia ndani ya nyumba. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa atoka sokoni, akakutana na kijana akamwambia, Rasulullah, da'ni ahmilu alayka, niachie nikubebee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema makula yake yaliokuwa maarufu, sahibu shay'i ahqqu bihimlihi, mwenye kitu ndo anastahiki kukibeba. Na akasema tena katika athari nyingine kwamba mwenye kubeba kitu chake yeye mwenyewe ni dawa kubwa ya kumuondoshea yeye kibri. Ukitaka kuondokewa na kibri, penda mambo yako, beba mwenyewe begi lako. Masala ya kulipana haya masala mbali, lakini we kijana, hebu njoo nisaidie, langu kukusaidie, beba mwenyewe. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa hapendi mambo kama haya, na nyumbani alikisaidia kazi za nyumbani. Kana yarqa'u thawbahu yakhsifu na'lahu. Mtume swalla sallam alikuwa akishona nguo yake ikiwa hebu ntilie vifungo. Yahi, saa ingine sisi majumbani tunavyoishi sivyo. Hebu tumsomeni Mtume swalla sallam aliishi vipi na wake zake. Hebu mimi na wewe kweli tuseme kweli, siku moja mke wako akupe kanzu kwambia nishone na mimi hizi, utakuwaje? Au mke wako akwambie mume wangu, hebu niletee na mimi maji baridi frijini. Au kubwa zaidi akwambie hebu leo mume wangu nataka pakue chakula. We. Hebu leo tukienda nyumbani fanya kinyume, mwambie mke leo mimi nitapakua, mimi nitaosha vyombo. Uangalie ukitoka wewe utakuwa mwanamke. Lakini twaona hatufai kuwatumikia wake zetu, na tunapowatumikia wake zetu watapatikana na dahsha, mshtuko. Sema mume wangu, hebu niambie kweli, kama kuna kosa lolote Ijumaa hii nitakusamehe lillahi taala, lakini niambie kweli. Kwa nini hajawahi kufikiria kwamba wewe waweza kumtumikia? Lakini Mtume swalla sallam alikitumikia wake zake akifanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo tujipambe na hizi sifa za Bwana Mtume, tumsome. Wallahi, ukimsoma Mtume swalla sallam utaishi nyumbani kwako kwa raha mustarehe. Utajua namna gani wafaa kuamiliana na maskini, utajua namna gani wafaa kuamiliana na watoto wadogo, utajua namna gani wafaa kuamiliana na watu wazima, utajua namna gani wafaa kuamiliana na wanaokuchukua. Na katika jambo ambalo kwamba ni moja la kuonesha kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukithirisha kumswalia, haswa wakati unaposikia anatajwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani yake, akatwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahu an sahabati al-kiram khalifati Rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya rabbal alamin. Allahumma sallit adh-dhalimina bidh-dhalimin wa akhrijna min bayni aydihim salimin. Allahumma la tumakkin al-a'da'a fina wala minna wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina waqfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajjil bifarajika alayna wa ala kaffati al-muslimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hasana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Awakumullah, nasarakumullah, ayyadakumullah, hafizakumullah, ra'akumullah. Ibadallah, i'lamu anna Allaha amara bi thalatha wa naha an thalatha faqumu lima amarakumullah bi wantahu amma nahakumullah anhu. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum Washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wala dhikrullahi a'la wa a'azzu wa atammu wa ashrafu wa akbar wa aqimis salat.